فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi ni Muislamu, baba yangu ni Muislamu na mama yangu ni Muislamu, lakini wazazi wangu waliachana. Baada ya kuachana, mama yangu aliolewa na baniani wanaoabudu sanamu. Swali langu, je, inafaa mimi kwenda kumsalimia mama yangu kwake, au iwapo ninaumwa naweza kwenda kuugulia kwake? Jawabu ya wenye ilmu, kwa vile ndoa hii haijuzu kisheria, ni haramu mwanamke wa Kiislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu, awe ni katika ahli kitabu au ni katika wanaoabudu masanamu. Haifai mwanamke wa Kiislamu kuolewa na yoyote asiyekuwa Muislamu. Na kuna kauli kwamba msichana wa Kiislamu au mwanamke wa Kiislamu akiolewa na kafiri yoyote, akiwa ni Mkristo, Myahudi au Mbuddhist au Baniani, basi anakuwa amertadi, kwa maana ameshatoka katika Uislamu. Hii ni kauli katika kauli za wenye ilmu, na kwa hivyo haimfalii huyu mwanamke kabisa kwenda kumtembelea, na kusudia haimfalii kwenda kuugulia kwake mama yake, ama kwenda kumtembelea kwa maana ya kwenda kumjulia hali tu kwa nia ya kumnasihi na kumtaka atokane na ndoa hii ya haramu ambayo haikusihi kisheria, haikatazwi. Lakini kwenda kuugulia kwake inakuwa kama anakiri na kuikubali hii ndoa. Kwa hilo haliruhusiwi. Asiwe kabisa anakwenda kutaka apate fadhila za yule baniani, kwa sababu kwenda kukaa kwake ni kula fadhila za huyo baniani, na kwa hiyo anaonesha kwamba anaikubali hiyo ndoa ya mama yake na huyo baniani. Kwa ajili hiyo haimfalii kwenda kukaa kwake, lakini awe anakwenda kwa nia ya kumnasihi na vile vile kuendelea kumfanyia ihsani madamu ni mama yake, hata akiwa ni kafiri, yeye anapaswa amfanyie ihsani, lakini asimfuate katika ukafiri wake. Anaweza kwenda kumtembelea, kumjulia hali na kwa nia ya kumpa nasaha, kila akipata fursa amnasihi na ampe maneno mazuri na kumkhofisha adhabu ya Mwenyezi Mungu ili aweze kutubia na arejee katika haki na atokane na ndoa hii iliyokuwa batili. Ama kwenda kukaa kwake hata kwa kuugulia, basi hilo asilifanye, augulie nyumbani kwake mwenyewe. Ikiwa atamfuata mama yake kuja kumsaidia, asimfukuze, bila shaka ampokee, kwa sababu bado yeye ni mama yake, amfanyie wema na ihsani, na huku anampa nasaha na kumnasihi atubie kwa Mwenyezi Mungu na atokane na ndoa hii batili, na amkhofishe adhabu ya Mwenyezi Mungu, amkhofishe kufa na kufufuliwa, na asa Mwenyezi Mungu akamhidi akarejea katika haki. Wallahu a'lam.